Hala. What's up, baby? Mambo.
Kwani wewe mwanaume unanichukuliaje mimi? Yaani muda wote umenikalisha hapa juani. Eh? Kwa nini?
Ah, baby, just kwanza niseme samahani. Unajua usafiri wetu wa Bongo Dar es Salaam. Kidogo nilikuwa Kariakoo, kulikuwa na jamu kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nimechelewa mpenzi wangu. Ile but I'm so sorry.
Sikiliza nikwambie. Nimekaa hapa nimestahimili na mambo hayo mawili nilikuwa nataka nikwambie. Naongea na wewe, mbona unitizame?
Ah, baby. Maongezi kama sio kuzungumza hapa mtaani. Unajua mimi ni brand, so naheshimika sana. Kwa hiyo ukizungumza kidogo unanidhalilisha. So just stay cool. Cool down.
Kwa brandi gani? Brandi pesa peke yake. Brandi na hii mikotikoti yako isiyoeleweka. Eh? Kwanza unanidhalilisha. Unanitia aibu. Unavaa nguo saba mtoto wa kiume. Eh? Mtoto wa kiume unavaa eleni. Hivi wewe mwanaume au mwanamke? Eh? Sasa sikiliza. Siwezi kuwa na mahusiano na mwanamke mwenzangu. Hilo ndo lilonisimamisha hapa. Wewe kwangu nakuchukulia kama mwanamke. Sioni utofauti wako wewe na mimi. Ungekuwa wewe mwanaume, ungenitunza na kunijali na kunithamini. Pesa unipi, matunzo unipi. Hivi hata siku moja ushawahi kununulia mafuta ya nywele wewe? Au lotion ushawahi kununulia?
Ah, Sabra. You know mimi nakupenda sana wewe. You know it. I'm very proud to be with you, my girl. I love you so so much. So twende ghetto, tukakae tuzungumze, tujenge. Yataisha tu haya.
Niende ghetto. Kwa huduma gani ambayo unanipa wewe? Hmm? Mwanaume wenyewe pesa una, muonekano una. Eh? Halafu nimekaa unanigandisha hapa. Unaitwa njoo tuzungumze. Yaani unanisimamisha tena juani. Eti nisubiri hapo hapo. Aya, nisubiri nisogee basi kwenye kivuli. Wewe hapo hapo usisogee hata hatua mbili. Wewe mwanaume ungekuwa unanunua kabisa mafuta, ungethamini ngozi yangu. Hata kama ndio mweusi, lakini sipaswi kuishi hivi. Liangalie domo lake. Kacha ijaba. Sasa nisikilize. Kuanzia leo sikutaki. Tena usinifuate. Ukome. Futa namba yangu. Unaponiona sehemu yoyote, unione kama kinyesi. Unanielewa wewe? Umenielewa wewe?
Ndio.
Nione.
Sabra. Eh, kaenda. Oh my gosh. You know what? Mwenyekiti wa kata ya Mkata amekataa kata kata mtu kata mti katikati yake ya Mkata akikukamata hakika utakipata man. Mimi nitatoboa tu.